So ladies and gentlemen, Kanyari amesema alikuwa anauliza watu, yaani watu wanataka nini haswa afanye ndio muridhike. Na hapa naona watu wamemwambia mambo kadhaa, acheni niwasomee. Huyu anasema we need you have your ovaries, kumaanisha anataka, yani huyu anataka Kanyari achukue watoto wake. Aya, uowe Chiwawa, Chiwawa ni Tash. Aha, naendelea na kuwasomea. Be a responsible father, take care, take your kids and stay with them. Mambo ya co-parenting is not acceptable at all. Marry Tash. To fear God and preach his teaching accordingly. Be true prophet. Get born again. When grace period is over, ndio utajua hauji. The wages of a sin is death. Uwe unakaa na Sky na Dani naweza furahi sana personally na kupenda bure mtumishi wa Mungu. Nawasomea zote guys. Nawasomea zote kila kitu. Mimi nataka tu uchukue watoto wako. Aya, stop politics and serve God please. Prophet Kanyari, mimi kwanza nataka watoto wako waishi na wewe. Alafu pia nataka uwe ukilala mapema na pia ai we Kanyari nirudishie ile 310 yangu, currently I'm broke. Aya, wewe na Tash should move in together. Nawasomea zile zenye at least sio za matusi, sawa? Aya, uchukue watoto wako juu wewe ndio baba yao. Ai. Ujipange uhamie kwa Tash. 310 si inasukuma na muujiza haukutendeka. Aya, your ovaries. Watu waachane na wewe. Aya, uende uhug mti vile ulisema sipendi fake promises kama za mwanaume. Aya, mwenye mnaitana Chiwawa Mungu alalangi, kwani nyinyi ndio mnajua kuliko wazazi wa Betty. Aya, piga Tash kofi moja. Uchukue watoto wako, 2 boys na 1 girl. Chukua Tash kama first born wako. Akikosa tandika kofi. I need you have your kids. Stop co-parenting your kids with another man. It does not bring shangwe to. Uishi na watoto wako. Uachane na politics. Fanya ile kazi God amekupa. We. Na ukae kama mtumishi wa Mungu cause unakaa kuchanganyikiwa. Prophet Kanyari, nitasimama na wewe kwa maombi hadi nione watoto wakiwa kwa mkono wako in Jesus name. Unikumbuke kwa maombi. Ufanye vile Kiengei anafanyia watoto na wazazi, I mean bursaries. Ehe.
Utoe Tash kwa mdomo yako. We. Toka kwa politics. Kuna wenye wanataka pia wapatane na yeye. Aya, Sky and Danny wakae na wewe. We, nakwambia comment section hapa ni fire si fire. Prophet Kanyari, mimi nataka tu watoto wako waishi kwa ile nyumba ulinunua, watoke kwa stepfather, please I beg. Ningesema kitu lakini mbona useme wamama wote kwa church ni stupid na wazimu? We, watoto wakae na baba. Uachane na siasa, ufanyie Mungu kazi. Chukua watoto wako, endea watoto wako kwa Tash. Uwache urongo, zile vitu za kuturn water into blood ukitumia permanganate. Nataka ukae na watoto wako. Tash aendee wake, kila mtu na begu zake. Sasa wewe huwezi ombea mtu labda umcon 310. Preaching ni Danny, Tash and Sky. Umuadopt Tash akulelee watoto. Prophet Kanyari, mimi nakutakia maisha mema. Kuna watu wengine pia hapa kwa comment section naona wakiitisha namba za mtumishi wa Mungu. Kuna wengine naona wakisema watumiwe kakitu ati wamesota. Wale wengi ni wale wanasema wanataka watumiwe kitu. Chukua watoto, Sky should be protected. Teenage hormones can pop like popcorns. Sky ama uachane juu ulinyang'anywa. Wewe Kasongo, wewe wachana na sisi. Chukua watoto wako kwanza, that young girl is at risk. Kwa nini mnasema ako at risk na ako na stepfather haki? Haya, tafuta bibi uoe, aje alee watoi, utakuja lilia chooni wewe. Endelea kucheza na chiwawa. Haki na mbona mnamuita chiwawa? Prophet Kanyari, uowe Tash na wedding ikue kwa bridal show. Wacha kuwa mtu blunt fucking. Chukua watoto wako, huwezi sweat juu ya mwanamke hadi umwage ndani, alafu unaachia chiwawa watoto. Alikuwa na muda wa kutosha kupeana mimba, lakini akaona kumwaga kwa mdomo ndio best. Iya. Watu wamekasirika huku comment section, we. Haya, chukua watoto wako. Chukua watoto wako ukae na wao. Hiyo tabia ya kualika mwanaume mwenzako kwa maisha ya watoto wako wachana, wacha. You are strong enough to stay with your kids. Tunataka utulie kulea watoto. Watu wengi hapa kwa comments ni wale wanaambia Kanyari aendee watoto.
Si I think bado ni wakati hujafika. Si wakati ukifika ataendea ama namna gani? Juu saa hii ile kitu iko kwa akili ya Kanyari ni politics. To me, chukua watoto wako na uachane na Ruto. Then my advice to you, if you can decide to marry, never marry before kuchukua watoto wako, juu huyo mwanamke akiletewa watoto baadaye anaweza leta madharau. Wacha uoe mwanamke mwenye atalea watoto wako kama wake wa kujizalia. Kanyari, acha kuchomea nyama kwa kanisa please, and to meet you face to face. So guys, naona ni kama tunaendelea na kufika mwisho. Utuambie ama Tash ni gaidi ama ni chocha. Urudishie watu 310. We guys, acheni tumalizie hapo. Kindly let me know what you think about it at the comments. Don't forget to subscribe, share, like and turn on the notification bell. Bye bye.